Dodoma. Asante sana, karibu sana.
Shukrani sana Dodoma. Peoples. Peoples. Dodoma, nitaomba leo uwanja huu wa Mtekelezo. Nimezoea uwanja wa Mtekelezo. Kwanza niwashukuru kwa namna mlivyofurika, asanteni sana. Lakini pili, unasemaje ndugu yangu? Ya, unajua mimi hampaswi kuwa na mashaka na mimi kwa sababu mimi nimeanza mapambano haya mwaka 2003 nikiwa mkurugenzi wa vijana na nimedumu mapambano haya mpaka sasa. Asante sana. Sasa leo Mtekelezo, nataka tugeuze huu uwanja wa Mtekelezo kuwa bunge la wananchi. Kwa sababu Dodoma hapa ni makao makuu ya nchi na makao makuu ya bunge. Lakini ni kwa bahati mbaya sana, pamoja na kuwa Dodoma hapa ni makao makuu ya bunge, bunge sasa halina hadhi ya kuitwa tena bunge la wananchi. Kwa katiba ya Tanzania, ibara ya 63 ya katiba, pamoja na ubovu wa katiba ya Tanzania, lakini ibara ya 63 ya katiba inatamka kwamba bunge ndio chombo kikuu kwa niaba ya wananchi chenye mamlaka ya kuishauri, kuisimamia serikali na kutunga sheria. Bahati mbaya sana, bunge la sasa Dodoma limejiondoa kwenye kuwa chombo cha juu zaidi, chombo kikuu kwa niaba ya wananchi chenye mamlaka ya kuisimamia serikali, kuishauri serikali, kutunga sheria, kuwa juu ya serikali, kuwa chombo cha kuwakilisha wananchi. Badala yake kimekuwa chombo ambacho kiko chini ya serikali, chombo kinachoimba mapambio ya serikali. Ndio maana unasikia leo bunge eti linapitisha azimio. Toka uhuru Nyerere ameongoza nchi hii, bunge halijawahi kupitisha azimio eti tuzo. Bunge azimio lina tuzo ya kumpa tuzo Rais Nyerere ya utawala bora. Nyerere pamoja na uongozi wake mzuri ukilinganisha na marais wengine, hakujawahi kufanyika kikao cha bunge chama kama hiki bunge la sasa, sijui la spika nani, sijui Spika Tulia, eti kumpongeza Rais Samia kwa utawala mbovu. Yaani mtu aliyeongoza nchi vibaya, ameuza bandari za nchi, ameharibu uchumi wa nchi, eti leo aliyevunja demokrasia, eti leo anapewa tuzo. Bunge hilo lina aibu, si ndio? Si bunge la aibu, si ndio? Wangapi mnasema hilo ni bunge la aibu? Vidole viwili juu. Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Bunge la aibu hili, bunge la aibu. Sasa kwa sababu mamlaka na madaraka ni ya wananchi, tuwe na bunge letu hapa Mtekelezo. Na nitaomba kwa heshima ya muda, kwa sababu hatuwezi kupiga kura kumchagua spika, nitaomba niwe spika wa muda wa bunge letu hili. Wangapi mnaunga mkono kwamba niwe spika wa bunge hili? Ili tujadili hoja. Hoja ya kwanza ambayo nataka tuijadili na tuipigie kura ni kwamba kumekuwa na chaguzi hapa Tanzania karibuni za ovyo sana. 2019 walihujumu uchaguzi kabisa, si ndio? 2020 wakahujumu uchaguzi kabisa, si ndio? Baada ya uchaguzi wa 2020 Magufuli alipotwaliwa na Mwenyezi Mungu, rais alipoingia mwaka 2022 mwezi Mei, alituita Ikulu hapo Chamwino, tukafika. Mimi nilikuwepo, Mheshimiwa Heche alikuwepo, wakati huo mwenyekiti alikuwa Freeman Mbowe. Tukamweleza matatizo yaliyotokea 2019, 2020, matatizo ya miaka ya utumishi wa Rais Magufuli. Rais akakiri mbele yetu kwamba chaguzi za 2019, 2020 zilikuwa za ovyo sana, lakini akasingizia hayo ni ya Magufuli.
Akatuuliza mnataka nini? Tukamweleza hoja 11, lakini hoja mbili tazisema hapa kwa ufupi sana. Moja, tukamwambia kuinusuru nchi yetu na matatizo makubwa ya muda mrefu katika taifa, tunahitaji tuendeleze na tukamilishe mchakato wa katiba mpya. Tukamkumbusha mchakato ulikwamia kwenye rasimu ya Warioba. Wakati mchakato unakwama, tukamwambia wewe ndio ulikuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, Sitta akiwa mwenyekiti wa bunge, tulikuwa naye 2014 hapo bungeni. Akatueleza tufanyeje kuamua mchakato. Tukamweleza vyombo vyote vya kuunda sheria za kubadilisha ratiba ili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024 Tanzania ipate katiba mpya. Lakini tukamwambia wakati mchakato wa katiba mpya ukiendelea, inawezekana wewe na serikali yako mkakwamisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ukachelewa. Ili kuhakikisha chaguzi za 2024 na 2025 zinakuwa huru za haki, tufanye marekebisho ya katiba kwenye maeneo yanayohusu uchaguzi. Akatusikiliza, tukamweleza, na hatimaye baadaye akasema basi tuunde timu za mazungumzo. Ikaundwa timu ya watu watano ya CCM na serikali ikiongozwa na Kinana, ikaundwa timu ya watu watano upande wetu. Timu ya watu watano, mimi nilikuwepo, Mheshimiwa Heche naye alikuwepo. Tukaingia kwenye mazungumzo, tukawaeleza ibara zote za kurekebisha, sijui 74(1) mamlaka ya rais kuteua tume, 74(10) juu ya tume kulazimika kutumia watumishi wa umma, 74(12) kinga ya tume dhidi kushtakiwa, 41(7) ya katiba, matokeo ya rais kutokujua mahakamani. Tukawaeleza vipengele kwa vipengele. Baada ya mwaka mmoja wa mazungumzo, mwezi Mei mwaka 2023 wakatujibu kwa maneno na kwa maandishi kwamba haya yote haya ya katiba mpya, ya tume huru ya uchaguzi, ya marekebisho ya katiba, eti yasubiri kwanza mpaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 yafanyike 2026. Sasa niwaulize bunge la wananchi la Mtekelezo, mnakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo? Wangapi mnasema hawakuwa sawa sawa? Vidole viwili juu. Shukrani. Sasa na sisi tukasema hawako sawa, tukajiondoa kwenye mazungumzo ya maridhiano. Wakaleta hapa bungeni miswada mitatu ya sheria. Mimi nikatumwa na chama kutoa maoni kama katibu mkuu. Nimefika mbele ya kamati ya bunge. Ndio maana nasema tuna bunge la ovyo sana. Unafika hata kuzungumza tu kwamba ili tuwe na uchaguzi huru na haki turekebishe katiba, wanazima maiki, wanakuzuia kuzungumza. Tukasema huu upuuzi huu, hebu turudi kwa wananchi na no reforms no election, kwa sababu sasa tunataka uchaguzi wa haki. Sasa ni wahoji bunge hili la wananchi hapa Mtekelezo Dodoma mjini. Wangapi mnakubaliana msimamo wa no reform no election? Vidole vijuu. Sasa kule bunge wanapiga kura ndio na sio, si ndio? Sasa na sisi tupige kura ya sauti. Lakini kura yetu nasema, nikisema no reforms nasema no election, ili sauti ya watu isikike, na sauti ya watu ni sauti ya Mungu. No reforms! Wapiga picha, no reforms! Sauti za wananchi hizi, no reforms! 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 Sasa baada ya msimamo kuwa msimamo wa wengi huu, wao wamekuja na maneno mapya sasa. Wanasema hivi, eti muda hautoshi kutoka sasa mpaka uchaguzi mwezi Oktoba kuweza kufanya reforms. Sisi tumewaambia kama mnasingizia muda, sisi tuko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza reforms ziweze kufanyika. Sasa baada ya kusema msimamo huo, wao wanasema kwamba huu msimamo huu ni wa kwenu viongozi, sio msimamo wa wananchi. Wananchi wamejiandikisha kupiga kura na wananchi wanahitaji kupiga kura mwaka huu kwa mazingira haya haya. Ni kweli? Ni kweli? Sasa ni wahoji bunge hili la wananchi hapa, wangapi mko tayari uchaguzi usogezwe mbele, usogezwe mbele, hata ikibidi kusogezwa mbele uchaguzi, mko tayari? Sasa isiyo mikono tu, hebu kunja ngumi, kunja ngumi Uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Asante. Sasa wao wanasema kwamba unajua uchaguzi ukiahirishwa tutakuwa tunavunja katiba kwa sababu uchaguzi lazima ufanyike. Nataka niwakumbushe, Tanzania ilipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwanzoni, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ulikuwa unafanyika sambamba na uchaguzi wa udiwani. Yaani ulikuwa unachagua udiwani, unachagua na vijiji na mitaa. Baadaye serikali ikaamua kutenganisha uchaguzi wa vijiji na mitaa na uchaguzi wa udiwani. Madiwani wakaongezewa muda mwaka mmoja, wakakaa mwaka mmoja zaidi ili waje kufanya uchaguzi pamoja na ubunge mwaka unaofuatia, kwa serikali kuleta bungeni sheria ya kurekebisha tarehe ya uchaguzi wa udiwani na madiwani wakaongezewa mwaka mmoja. Hivyo hivyo kwenye swala hili la kuwezesha uchaguzi huru na haki, hakuna kisingizio cha kuvunja katiba. Ni kiasi cha Rais Samia kuja hapo Ikulu ya Chamwino Dodoma, akaita baraza la mawaziri, hata kesho akapeleka bungeni tukupitia kwa waziri wa katiba na sheria muswada wa sheria wa kuongeza mwaka mmoja ili kuruhusu hapo katikati marekebisho yafanyike kuwezesha uchaguzi huru na haki bila kuvunja katiba.